Bana, mambo vipi mtazamaji wa DMS Online TV? Kuna slogan moja hivi ya Faridi Mioga naipenda sana, anayosema kwamba ijue mitaa alafu ielewe sana. Hatuna budi kuiendeleza hiyo kauli, au sio? Kama kawaida leo Jita na Zuani pamoja na crew yangu tuko of course mitaani kama kaa, na leo tupo kipande fulani cha Sinza Waitini huku tunapiga stori kuhusiana na issue nzima ama mashindano ya EAPCCO Challenge mwaka 2018. Sasa acha nikudokeze in case kwamba ulikuwa ufahamu. EAPCCO Challenge ni mashindano ya michezo ya majeshi ya polisi ambayo yanazihusisha nchi takribani 14 za ukanda wa Afrika Mashariki. Mwaka jana ilifanyika pale nchini UG Uganda 2017, lakini mwaka huu yamekuja kufanyika nchini Tanzania. Sasa hiyo ni bahati ya mtende, kweli si kweli? E bana, kama kawa niko na Sister Anne, atakuwa na ripoti kutoka pande fulani za Sinza Waitini kwenye kipande fulani, atatuambia ni kipande gani, au sio? EAPCCO Challenge mwaka 2018 ambayo inaanza rasmi siku ya tarehe 6 mpaka siku ya tarehe 12. Sasa isevu kichwani kauli moja. Tarehe 6 ni siku ya ufunguzi inayofanyika pale uwanja wa Taifa Shamba la Bibi, na tarehe 12 ni siku ya ufungaji ambazo zote siku mbili zitafanyika pale katika uwanja wa Taifa wa Shamba la Bibi. Lakini kuanzia siku ya tarehe 7 mpaka siku ya tarehe 11 yatafanyika rasmi katika viwanja vya UDSM pale, na kutakuwa hakuna kiingilio chochote kile, ni wewe tu pamoja na miguu yako. Sasa upewe nini kitu kingine tena, au sio? Na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kuendeleza ile falsafa ya community engagement baina ya wanajamii pamoja na mapolisi, lakini pia kuweka ushirikiano mzuri baina ya majeshi ya polisi ya Tanzania pamoja na majeshi ya polisi ya ukanda wa Afrika Mashariki. Mashavu makubwa yaende kwao Ruksa Internet Service kwa mahitaji bora kabisa yenye huduma ya internet yenye spidi ya hali ya juu. So kama wewe ni mtu ambaye unapeluzi sana kwenye intaneti alafu unahitaji internet speed kubwa, basi ni kuwacheki internet ambayo yenye speed kubwa. Nazungumzia Ruksa Internet Service. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na utoaji wa huduma katika makampuni tofauti pamoja na taasisi za watu binafsi. Of course pia kuna huduma nyingi sana pale, utapata web and email hosting, CCTV cameras, data link pamoja na vitu vingine kadha wa kadha. So ili kuwapata, wacheke kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram Ruksa Internet uweze kucheki nao, au sio? Lakini pia kama bado ulikuwa hujapakua application yetu ya DMS, basi pita pale Play Store alafu search DMS TZ uweze kushusha ama kudownload ile application yetu ya DMS uweze kupata vitu vizuri, habari zote ambazo zina trend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kupitia YouTube account tusearch pale DMS TZ, au sio? Uweze kucheki na sisi kila kitu kiende kimekaa vizuri kabisa. Kupitia pia Facebook page pale ni DMS pamoja na Instagram ni DMS Radio Online pamoja na DMS Online TV. Siko peke yangu kama nilivyokuambia, naitwa Jita Naswan na kwenda kukulipotisha live na kukutanisha na Sister Anne akiwa anaripoti kutokea pande fulani za Sinza White kwenye kijiwe fulani hivi kiko amazing sana, au vipi? Tulia na sisi unaitizama DMS Online TV G Blanks 1.
Bado niko mtaani nikiendelea kupiga stori na washikaji mbalimbali kuweza kukufahamisha tu kile ambacho tumeendelea kukizungumza kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo itafanyika hapa Tanzania. Nimeendelea bado kukupa tu kwamba unaweza kudownload app yetu ya DMS Radio Online kuweza kusikiliza live, lakini pia unaweza kudownload app yetu ya DMS TV Online kuweza kuangalia, na haya mashindano haya yatakuja mubashara kabisa ili uweze kufaidi kile ambacho sisi tutakifaidi pia. Bado niko na vijana kuweza kuzungumza hili ambalo Tanzania linafanyika kwa mara ya kwanza, na niseme tu kwamba nafikiri kwamba vijana wengi watafurahia hili kwa sababu ni fursa pia kwa vijana kuweza kuitumia vizuri kwa majeshi ya 14 ambayo yanakuja hapa Tanzania. Habari yako?
Safi, habari yako?
Salama tu, mambo kwema za mchana.
Poa poa, kwema eh? Safi kabisa.
Haya, unaitwa nani?
Mi naitwa Peter Cedric Mdalila, unaweza kuniita Sedi Peter.
Teddy Peter.
Eh, wengi pia wananiita.
Okay, Said Peter, tuna mashindano ya kimichezo ambayo nchi 14 zitakuja hapa Tanzania. Mashindano yanaitwa YAPCO ambayo yatakuja kufanyika hapa Tanzania, itakuwa shamba la bibi pale. Ni nchi 14 zitakuja Tanzania na ni kwa mara ya kwanza. Wewe kama kijana unayazungumziaje mashindano haya?
Okay. Kwanza kabisa nimeyasikia na baada ya kusikia pia nilijisikia amani sana. Na kwa nini nilijisikia amani? Kwanza kabisa ni mashindano ya kijeshi ya polisi, sawa. Halafu pili nilijisikia amani zaidi baada ya kusikia kwamba yanafanyika Tanzania. Mwaka jana alifanyika nadhani Uganda sijui. Yes, mwaka huu yanafanyika Tanzania. Wamejaribu kuangalia pia ni jinsi gani nchi kama nchi ina amani, kwa sababu sidhani kama wanaweza kaenda kwenye nchi ambayo Haina amani na kuanza mashindano kama haya. Kwa hiyo baada ya kusikia hivyo, kwanza nilisikia amani sana, faraja sana, lakini pia nilitamani sana kungekuwa na timu shiriki hata chache ambazo zinatoka mitaani, sio tu ziwe za majeshi ya polisi. Unajua ile kujaribu kuchanganya raia wa kawaida na walinzi wetu, unajua kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanaogopa maaskari, unajua. Lakini katika mechi kama hizo au katika mashindano kama hayo kungechanganyika kidogo na baadhi ya mechi za mtaani ingekuwa vizuri sana. Lakini japokuwa hilo pia ni jambo zuri sana kufanyika kwa mashindano haya nchini Tanzania.
Mashindano haya yamekuja Tanzania, lakini mashindano haya ni bure. Unawaambiaje sasa jamii nzima ya Watanzania, kwa sababu mashindano haya hayaangalii umri? Ni mashindano ambayo yanaweza umri kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka yote wa kuweza kuingia. Unawaambiaje sasa kuweza kufika na nini na vitu vingine ambavyo vinahitajika pale?
Kwanza ngoja nivue miwani. Nataka niwaambie kitu kimoja. Cha kwanza inabidi waamini kabisa kwamba michezo ndio kila kitu. Sawa, sio tu kwa taifa la Tanzania, duniani kote. Sawa. Alafu kama fursa kama hizi zinatokea kwamba kwanza ni bure, uwanja Taifa pale shamba la bibi watu wanaenda bure kama kijana, hata mtoto, kwa sababu kuna michezo mingi ambayo inafanyika, si ndio? Kwa hiyo ni moja kati ya fursa. Unaweza ukaenda pale sio tu kuangalia michezo muda mwingine, lakini kuna kujuana na watu. Kuna fursa ambazo zinaweza zikatokea pale mbili tatu. Kuna fursa nyingine za kuuza hata vitu, mfano tu maji. Unaweza ukaenda na maji ukauza maji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu au kijana anaweza akafika pale na akafanya, tofauti na michezo. Lakini michezo cha kwanza ni kitu kimoja ambacho kinaunganisha watu. Sawa, sisi wenyewe tukienda kule kuangalia au kufuatilia, ina maana tunaunganika na watu wengine. Alafu pia sidhani kama inakutanisha taifa moja, kwa hiyo hata wa nchi nyingine zote watakuja, si askari tu, hata wale mashabiki wa kawaida naamini watafika. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tukiwa kama ndo wenyeji, inabidi tujitokeze kwa wingi sana kwenda kushuhudia na kuhamasisha, ikiwezekane, yani labda serikali au waandaji tuwashawishi, iwezekane labda hata mwakani aje afanyike tena, unajua. Kwa hiyo mimi nawahamasisha sana ndugu zangu vijana wa Tanzania wote, sio vijana tu, watoto, hata wamama, kwamba ni bure, alafu pia ni bora tuhamasishe ili mwakani pia yafanyike ya mashindano, huenda akawa katika level nyingine kubwa zaidi.
Tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana DMS pia kuja kuongea na sisi, naamini muendelee kuongea na watu wengi sana.
Bado tunaendelea kuongea na vijana mbalimbali, tuko bado mtaani tukiendelea kujuzana yale ambayo yanaendelea kujiri, lakini pia nikujuze tu unaweza kudownload app ya Instagram ya radio kupitia mtandao kuweza kujua kila kitu ambacho kinazungumziwa hapa mtaani, kwa sababu tuko live, tuko mubashara kabisa. Kwa hiyo endelea na sisi, nitakurudisha kwa Jitanas na yeye ana wawili watatu kuweza kuzungumza nao kitu gani basi wanazungumzia juu ya mashindano haya ya YAPCO ambayo basi yataanza hivi karibuni kuweza kukujuza ile michezo mbalimbali. Tutakuwa na mpira, tutakuwa na basket, tutakuwa na volleyball. Mipira yote ambayo unaijua wewe au michezo yote ambayo unaijua wewe itakuwa katika viwanja hivyo kuweza basi kufanyika na Watanzania vijana. Fursa zipo nyingi sana. Unaweza kukutana na kijana mwenzako wa nchi mbalimbali ambazo ni nchi 14 kumbuka tu ambazo zitakuwepo. Kwa hiyo utajifunza mengi, utapata mengi. Karibu sana. Jina langu ni Julius. Nikurudishe kwa Jitanas.
Oh yes, bana, kama kawaida unaendelea kuitizama DMS Online TV. Naitwa G Channels Blanks ndo jina langu kamili. Bana, mtanange bado unaendelea bali kwa kuweza kupiga story na wakazi tofauti tofauti ambao wanaishi kipande cha Sinza Waitini, pande fulani hivi za Mposonge. So niko na mtu wa pili ambaye atakwenda kujitambulisha na pia utapata kumfahamu anashughulika na nini na vitu kama hivyo hapo. Bana bro, mambo vipi?
Safi, kwa mambo vipi?
Kama kawa.
Bana fresh mambo vipi?
Kwa majina tu kwanza, watazamaji ambao wanakutizama sasa hivi, unaitwa nani?
Bana, mimi kwa majina naitwa Mwongozi, ila kwa maarufu jina la kutafuta pesa wananiita Golden White.
Golden White, kutokana na sura yako nini weupe so mbaya.
Yep.
Okay, tuambie pande hizi hapa za Mposonge, labda unajihusisha na nini pande hizi?
Mimi hapa Mposonge ni kijana ambaye najishughulisha na shughuli za kijamii.
Oh yeah.
Ya, najitolea shughuli za kijamii kama mnavyoona kuna hizi decoration ambazo tunazifanya sisi wenyewe. Kwa hiyo hizi issue ambazo tunajitolea sisi wenyewe kwa vijana wote tunajikusanya tunafanya vitu.
Oh yeah.
Ila kwa upande mwingine mimi najishughulisha sana na acrobatic. Mimi nafanya sarakasi.
Oh yeah.
Ya, pia sarakasi, pia kuchekesha na nini vitu kibao na ya.
Oh yeah. Oh yeah. Bwana, umenisurprise kidogo, lakini kabla tujazungumzia yapo, kuna nataka tugusie kuhusiana na hii biashara yako. Umesema kwamba ni mambo ya decoration na vitu kama hivyo. Unapoiona biashara yako, Inawalipa vizuri jinsi ambavyo nyie mnahitaji? Mapokezi yako mazuri kwa wahitaji?
Mapokezi ni mazuri kwa sababu sisi tunafanya kwa kujitolea. Tunafanya kwa kuonesha kitu gani ambacho tunacho. Vijana wengi tuna dream lakini hatujui jinsi gani ya kuonyesha. Kwa hiyo tunapopata sehemu kama hizi tutulipia, tufanyaje? Tunajitolea kwanza kwa sababu mafanikio hatuwezi kuyaona sasa hivi. Mafanikio ni baada ya kufanya kitu na watu wakikiona wakakubali, ndipo pale utaona mafanikio na mapokeo ya watu. Kwa mapokeo ni mazuri hicho kwanza. Naamini tumefaidika kwa vitu vingi sana, watu watafurahia. Kwa upande wa watu wengine naamini pia itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu naamini watu wataingiza kipato, watafurahia mechi, watakuona urafiki mzuri. Tunajua michezo jinsi ilivyokuwa. Yeah.
Okay, umelidokezea swala kidogo la kipato. Nadhani vijana kama vijana ama watu ambao sio vijana wafanye nini ili kuweza kuingiza kipato kupitia mashindano haya hapa?
Naamini ni ubunifu, kwa sababu biashara ni zile zile na vitu ni vile vile kila siku tunavifanya. Tutakapotumia ubunifu kufuata kile ambacho tunakihitaji, naamini tutapata vitu vingi. So vijana tuamke, tujue nini ambacho tunaweza kufanya kwa kutumia hii fursa ambayo tumeipata sasa hivi Tanzania, kuendelea kuinua katika michezo na sisi wenyewe kujiinua kiuchumi.